Bana, uongozi wa klabu ya Simba umeandika barua hii na barua hii imeandikwa kwa ajili ya kumfikia Kamishna Jenerali Uhamiaji, ambapo lengo kubwa la barua hii ni ombi juu ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wake ambao wanaichezea klabu hiyo na ni wachezaji wa kigeni. Ndaisoma barua hiyo kupitia Dream TV kwa muda huu, lakini cha msingi ambacho unatakiwa kuweza kufanya ni kuhakikisha una subscribe Dream TV kwa wewe ambaye bado huja subscribe. Barua inasema kama ifuatavyo. Maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sport Club. Husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sport Club inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, yani CAF competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, club ya Ligi Kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sport Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya club kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao hususa timu za taifa. Sasa kwa kuzingatia mahitaji ya club na mchango wa wachezaji hao, Simba Sport Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kuitumikia Tanzania zaidi. Wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa waheshimike kama Watanzania na kuondoshewa malipo yote yanayotakiwa kufanywa kwa wachezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Hii ni barua ambayo imeandikwa na uongozi wa klabu ya Simba na pia mwishoni hapa ikasema asante Murtaza Al Mangungu, mwenyekiti Simba Sport Club, ambaye pia inaonekana barua hii imepitia kwake ama imetoka kwake mpaka kufika huko katika ofisi ya Kamishna Jenerali Uhamiaji. Nini ambacho kitafuatia? Je, ombi lao litakubaliwa ama watakataliwa? Lakini cha msingi ni kwamba tujipe muda kuweza kujua ni nini ambacho kitatolewa ama kitazungumzwa. Lakini maoni yako wewe kama Mtanzania juu ya hiki ambacho Simba wanakihitaji ni yapi? Unaweza kutuandikia maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni hapo chini ili tuweze kwenda sambamba, lakini pia tuweze kufahamu nini mtazamo wako kuhusiana na haya mawazo ambayo yamewasilishwa na Mangungu kutokea club ya Simba ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo. Mimi naitwa Manoni na hii ni Dream TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kushare taarifa zetu kadha wa kadha ambazo tunaendelea kukuwekea huku Dream TV. Lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na X, yani Twitter ni @DreamTVTZ. Until next time.